Kwa majina naitwa Hekimani Mwanisenga, ni mzaliwa wa kijiji cha Mumba kilichopo wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa. Kuhusiana na taarifa za Abidani Mwanisawa ninazijua na ninaweza kuelezea kwa ufupi kwa sababu nimesoma naye shule moja. Tulipomaliza darasa la saba alichaguliwa kwenda shule nyingine. Lakini kabla ya wiki moja kuingia kwenye chumba cha mtihani nilisikia taarifa kwamba Abidani Mwanisawa amefariki dunia. Kiufupi, taarifa hizo zilitumiza sote. Ndio sababu Mchungaji John Mwanisawa ameamua kuelezea historia yake kwa wale wote mnaopitiwa na majaribu mbalimbali, kwa sababu yeye katika maisha yake amepitia changamoto nyingi sana ikiambatana na kuonewa sana kwenye maisha yake. Ndio maana anasisitiza kwamba mzidi kung'ang'ana katika Yesu Kristo, kwa sababu yeye mwenyewe amesema, njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo mkija kwake Yesu mnaweza mkapumzishwa mizigo yenu, haijalishi ni mizigo ya namna gani au ina uzito kiasi gani.
John Mwanisawa, umeoa miaka 33 iliyopita na umemuoa mwanamke anaitwa Asensia. Ila baada ya ndoa yenu mlipata changamoto, mimba 6 ziliharibika. Baada ya hapo mlifanikisha kupata watoto 4, wa kike wawili, wa kiume wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Atu, wa pili Amani, wa tatu Abidani na wa nne alikuwa anaitwa nani?
Anastina.
Anastina. Katika Novemba 2022 nini kilitokea?
We, ghafla nipata jaribu. Mtoto wangu Abidan ambaye alikuwa shule, nilipewa taarifa kwamba amedondoka na baada ya kwenda akawa amefariki. Baada ya kufariki, we, kuna mtu alikuja mganga ambaye ni ndugu yangu, akawa ananishauri namna ya udanganyifu.
Nataka nikusaidie.
Unanisaidiaje?
Nataka nirudishe dhana kwao. Unafikiri hiki kifo ni cha kawaida? Weka Biblia pembeni nikusaidie.
Hapana, Biblia siwezi nikaiacha.
Pumbavu sana, hutasaidiwa.
Na miezi miwili nini kilitokea? Baada ya miezi miwili kupita mbele nini kilitokea?
Baada ya miezi miwili kupita, bwana, nilikuwa na mtoto mwingine ambaye alikuwa anaitwa Amani, naye alikuwa na ugonjwa, lakini naye siku hiyo akafariki mwezi huo. Na baada ya kufa aitokea mchungaji, naye akataka kunisaidia.
Ah, Mwanisawa.
Naam, pastor.
Bwana asifiwe.
Amina baba.
Aisee, nimekutafuta sana sana sana.
Ndio, ndio.
Bwana pole na kwanza na yaliyokupata.
Asante bwana, ni ya kawaida bwana.
Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru bwana, asante sana.
Aisee. Sasa bwana,
Ndiyo mchungaji.
nilikuwa nakutafuta ili niweze kukutia moyo, lakini kulingana na shida uliopitia, kwa kweli bwana, wewe kama mtumishi mwenzangu, kufiwa sio jambo rahisi, na tena umefiwa na watoto wa kuwategemea wa kiume.
Ndiyo baba.
Sasa mke wako ninavyoona umri wake umeenda, sasa kwa nini utaishije sasa?
Ndiyo.
Yaani hata mlisi huna.
Sijui.
Sasa unaonaje? Maana mambo yaliyokupata ni kama ya mtumishi wa Mungu Ayubu kwenye Biblia tunasoma. Sasa unaonaje wewe kwa mazingira yako jinsi utakavyokuwa? Mimi nakushauri bwana, kwani maana kama mke wako hawezi tena kukuzalia, unaonaje kama ungechepuka
Hapana, siwezi nikafanya jambo hilo.
upate nani watoto kwa njia nyingine? Maana yule bwana
Siwezi. Maana naweza nikazaa nao Mungu akachukua kama hivyo chukua hawa. Nitakuwa nimefanya nini? Siwezi nikafanya jambo hilo. Kumkosea Mungu kwa ajili ya hilo.
we bwana, we una mlisi bwana.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, siwezi nikafanya. Hapana.
Bwana, ndio hayo nilitaka nizungumze na wewe nikutie moyo, lakini pole sana bwana, pole pole sana yaliyokupata, lakini ulikuwa ushauri wangu bwana.
Hilo siwezi. Hapana, hapana, hapana mchungaji, hilo hapana, siwezi. Asante. Hapana, hapana, siwezi nikapokea.
Haya bwana, sawa.
Haya,
Mimi nashangaa, huyu wa kwanza kwani alikuwa ni mganga na wa pili alikuwa ni mchungaji?
ndiyo
Na kipindi wanakupa wewe ushauri ulijisikiaje na uliwaza nini?
nijisikia vibaya na maumivu makali sana.
Uliwezaje kumshikilia Yesu na ukakataa ushauri wao?
Kuna kitu nimejifunza kupitia majaribu haya. Kuna maana kwamba kumpenda Yesu ni kumpenda kuliko mke, hata watoto, pamoja na vitu ulivyo navyo.
Kumpenda Yesu ina maana gani kwako?
Kumpenda Yesu kuna maana hii. Huyu wa kwanza mganga alikuja akanishauri niweke Biblia pembeni, lakini huyu wa pili ambaye ni mchungaji alijua maana ya Biblia, lakini hakujua namna ya neno kulifanya. Hii inanikumbusha mfano wa Yesu aliyosema juu ya ujenzi na kufanya. Mtu mmoja alijenga nyumba juu ya mchanga na mwingine alijenga juu ya mwamba. Lakini huyu aliyejenga juu ya mchanga, mvua ilivyonyesha na upepo, ile nyumba ilianguka. Lakini huyu wa kwenye mwamba, nyumba yake ilisimama. Ni sawa na mimi nampenda Yesu kwa moyo wangu wote na kwa njia yangu yote na kufanya yale anayotaka niyafanye.
Asante sana. Labda na wewe umepitia maumivu makali, lakini John Mwanisawa ametutia moyo ni kumpenda Yesu na sio kumfahamu tu. Kuishi naye ni kuishi naye, kujua neno lake na kufanya.